Zaidi. Sasa umefika wakati ambapo tumetangaza ndani ya uumbaji wote kwamba tumefunuliwa kuwa uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Kama tumefunuliwa kuwa uzao wa Mungu Baba, inabidi baba wawe wangapi? Mmoja, aliyeshuka kutoka mbinguni akaja juu ya nchi ili ageuze nini? Uteka wetu na atulipie madeni yote na atutatulie matatizo yote. Mmeburuzwa? Hapana. Kwa hiyo basi leo rasmi tumehama kabisa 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 katika vizazi vyote vilivyopita. Tumehama kabisa. Ndiyo maana Mungu ameamua kutusamehe bure, vinginevyo tusingepatikana. Kwa hiyo mmeelewa kwa nini Mungu ameamua kutusamehe bure sasa? Ili tufae mbele zake tukiwa na uhai wake yeye mwenyewe. Maana kuna namna ambavyo tulikuwa bado tuna uhai wa aina ngapi? Mbili. Kwa hiyo leo uchotara wote umefanyaje? Umeondoka. Uchotara wote umeondoka. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo sasa hivi hata ukigaragara mbele za Mungu inakubalika kwa sababu amekutendea jambo kubwa. Haya, leta sadaka yako sasa. Kwa hiyo kusudi la leo, ukamilifu wa ufalme wa Mungu Baba juu ya nchi umesimama sawa. Haya, kusudi utaweka hapa na sadaka yako utaweka hapa. Naomba wimbo mzuri.
Baba, Baba nashukuru, wewe kuja mwenyewe, tumepokea wokovu wako, wokovu kamili, wokovu wa Baba. Baba nashukuru wewe. Baba nashukuru, wewe kuja mwenyewe, tumepokea wokovu wako, wokovu kamili, wokovu wa Baba. Baba nashukuru wewe. Baba nashukuru, wewe kuja mwenyewe.
Pamoja. Njoo bwana, rudi, acha hiyo. Njoo kwanza. Hebu mpe mic profesa kabla sijasimamisha hiyo, afundishe kwa dakika moja. Njoo msikilize rafiki yako kwanza, maana umewahi sana. Sikiliza rafiki yako kwanza. Nimempa mic kwa ajili yako. Maana wewe umealikwa hapo leo.
Shika neno mliobarikiwa na Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kwenda kumfundisha damu moja na wengine wote juu ya damu moja. Tangu tulipoanza kanisa hili tumekuwa tukitumia damu. Ulipokuja wewe ukaitwa damu moja. Huo ulikuwa ni unabii, kwa maana Lakini tulikuwa tunasema kwamba sisi ni damu moja, yaani damu ya Mungu mwenyewe. Lakini kama Mungu alivyo, kawaida lazima aanze na nini? Na unabii kwanza. Kwa hiyo tumetembea na unabii miaka yote hii, si kumi na ngapi, karibu ni mingi tu, tunasema mia moja. Lakini leo sasa tumefikia kwenye ukamilifu wa ufalme wa Mungu Baba juu ya nchi. Kwa hiyo inabidi tuhame kote kule, tuachane na hizo damu zingine tulizokuwa tunatumia ili tubaki na damu ya Mungu Baba ambayo inapatikana Ufunuo 11:6. Tunasema kwamba tulikuwa tunatumia zaidi ya damu moja. Tulikuwa na damu hii hapa ambayo tunaendelea kuitumia mpaka leo. Hii ilikuwa ni damu ya ukumbusho. Kiuhakika ni damu ya kizazi cha tatu, ile ya Yesu.
Hata kwa Musa ipo. Kwa sababu wakati Yesu anaongea alirifaa kwa nani?
Hata kwa Musa ipo.
Kwa Musa.
Ile mana waliokuwa wanakula jangwani ni hicho kipande cha biskuti unachokula kila siku hapa, siku kama ya leo ambayo utakula na leo hapa. Hiyo ndio nini? Mana iliyowatoa kule jangwani. Ile damu ni damu ya ukumbusho kama ambavyo nimesema, na imeendelea tangu kizazi cha kwanza ilikuwepo na mpaka leo imekuwepo. Sasa kuanzia leo tunaanza na hiyo damu moja ya Mungu Baba ambayo iko Ufunuo 11:6. Sijui umenipata mpaka hapo?
Nimekupata.
Nashukuru Mungu.
Basi. Naamini hata usipoandika umeelewa. Basi wanaweza hata wakakuazima vitu, weka tu kwanza. Tunasimamisha sasa huo ufalme. Shika neno ikiwa ni makubwa. Kwa hiyo wale ambao bado mjini walikuwa wanatumia damu ya Musa, damu ya Elia Mtishbi, damu ya Yesu, leo basi. Basi, yani nakuhakikishia na kukuapia utaanza kuona maaskofu sasa kabisa, kwa sababu sasa hakuna njia nyingine, lazima wapate uhai kwa Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, na lazima mafundisho yao yafanyeje? Yabadilike. Yaani wanapenda hawapendi, sio mimi na wewe tumesababisha, ni mwenyewe aliyewapa pumzi wapumue ndiye amesababisha. Sawa? Haya sio mapenzi ya mtu haya. Kama ni mapenzi ya mtu huwezi. Kwanza huwezi ukajua kama ni leo. Utajua? Huwezi ukajua. Mpaka awe yeye mwenyewe. Mpaka yeye mwenyewe. Na hii ndio faida ya ile sadaka tuliyotoa ya kuongoza na nani? Na Mungu. Faida yake ndio hiyo. Mmoja aliniuliza tena kuhani, bwana, kwa nini tukileta malimbuko huli wewe? Nikasema kwani tulikubaliana nini? Sisi tulikubaliana kwamba malimbuko sasa hivi ni sadaka ya kuongozwa na Mungu. Kwa nini mnataka tena? Akaelewa. Kwa hiyo naomba na wewe uelewe kwamba sadaka ile imesababisha Mungu aseme leo iki hapo, kesho iki hapo, kesho kutwa iki hapo, mtondogo iki hapo, wiki ijayo iki hapo. Faida yake ndio. Faida yake ndio hiyo. Haya, mimi zimeanza kule. Sisi tunasimamisha sasa hivi. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Asante, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Tunakushangilia kwa ajili ya mahali hapa ulipotufikisha kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa. Tuna sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya lango la ajabu leo ambao wewe mwenyewe unasimamisha ukamilifu wa ufalme wa Mungu Baba juu ya nchi. Asante kwa ajili ya damu moja peke yake ya kwako wewe ambaye ndiyo inayosimamisha ufalme huo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya uzao wako ambao sasa umesimama bila wasiwasi, bila kusongwa Asante kwa kuwa takatifu sasa imesimama. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ukerubi wa aina yoyote hautakuwepo tena, uzao wa nyoka hautakuwepo tena, uzao wa mtu na mwanadamu hautakuwepo tena, bali uzao wako wewe tulioko ndani na tulioko nje ambao tayari umekukusudia uliokuja kututafuta na kugeuza uteka wetu tayari umekwisha tutakasa kwa damu yako ya msamaha, na tayari umetusamehe bure. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya ukamilifu wa ufalme wako juu ya nchi ambao tayari umetimia. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ufalme huu unaonekana Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na Afrika yote, unaonekana kwenye visiwa na mataifa yote. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ufalme wako, enzi yako sasa inatawala na kumiliki kila mahali. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ufalme huu uko kila mahali, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Ufalme huu unaonekana kwenye milima na mabonde. Ufalme huu unaonekana kwenye wadudu na wanyama. Ufalme huu unaonekana kila mahali. Kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa kuwa hautaanguka tena kwa damu yako. Asante kwa kuwa Daniel 2:44 sasa imesimama wazi wazi na wala haitanguliwi tena na yeyote. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ufalme umesimama. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo haya si maji bali ni damu yako ya msamaha. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ukamilifu wa ufalme wa Mungu Baba juu ya nchi umesimamishwa na damu yako moja peke yake, hatutashiriki damu zingine tena, maana sisi ni uzao wako, tuna uhai wako, tuna pumzi yako, kwa damu yako imekuwa. Shika neno. Sasa ninyi mmeshakuwa wakubwa, naomba mniambie tunafanyaje? Na sasa Joshua tunafanyaje? Uko wapi? Eh? Tunafanyaje? Msimage. Mwende mshike kama kalamu pale.